Kuna wakati uwanjani mpira husimama, si sababu ya refa, si kwa sababu ya VAR, bali sababu maisha ya mchezaji yameingia kwenye sekunde za mwisho kabisa. Na ajabu zaidi, mchezaji huyo si mtu wa kawaida, bali ni Christian Eriksen, mtu aliyewahi kufa uwanjani na kurudi tena kucheza soka la juu duniani. Halafu leo tena dunia inashika pumzi. Ikiwa mechi ya kirafiki kati ya Denmark na Ukraine huko Odense, dakika ya 65 ya mchezo, mchezo ukiwa unaendelea kawaida, pasi, movement, mashabiki wakiwa na sauti za kawaida za soka, lakini ghafla Christian Eriksen anasimama, si kwa tako au rafu, si kwa kugongana, yeye mwenyewe tu anashika kifua, mwili unalegea na anaanza kuanguka taratibu. Sekunde hizo hazikuhitaji VAR, zilihitaji uhai. Wachezaji wanageuka, wanakimbia, wengine wanashika vichwa. Uwanja mzima unabadilika kuwa kimya kizito na Eriksen amelala chini. Cha kwanza kinachoshangaza ni hiki, hii si mara ya kwanza. Dunia haijasahau 2021 pale kwenye michuano ya Euro dhidi ya Finland alipodondoka na moyo kusimama uwanjani. Jambo liloacha watu wengi na mshangao ni kwamba mwamba alirudi kutoka sehemu ambayo watu wengi hawarudi. Akaekewa ICD, kifaa kinacholinda mapigo ya moyo wake, akarejea tena kucheza soka la kiwango cha juu kabisa. Lakini safari hii kuna tofauti kubwa ambayo inafanya watu washindwe kuelewa. Kwa mujibu wa taarifa za Denmark FA, Christian Eriksen alipata briefly unconscious, lakini akarudi haraka na fahamu, na cha kushangaza zaidi, alisimama tena, akaweza kutembea mwenyewe kutoka uwanjani hadi nje ya uwanja alipoenda kupatiwa matibabu. Wakati huo wachezaji wa Denmark na Ukraine walikuwa wamezunguka eneo la tukio kama ngome ya binadamu. Hakuna kamera zinazoingia, hakuna kelele, ni heshima ya thamani ya maisha mbele ya mchezo. Na baadaye hospitali ikithibitisha jambo la pili la kushangaza zaidi, kwamba ICD yake ilifanya kazi kama ilivyopangwa, kama mlinzi wa mwisho wa mwili wake. Lakini kinachowafanya watu washangae zaidi si tukio pekee, ni historia yake, kwa sababu Eriksen amekuwa akicheza kwa miaka mingi kwenye klabu mbalimbali kama vile Tottenham Hotspur, Inter Milan, Brentford pamoja na Manchester United, na sasa akiwa anaitumikia Wolfsburg iliyoshuka daraja, lakini hakuna taarifa za tukio kama hili limemtokea klabuni hata mara moja. Hajawahi kuanguka kama hivyo akiwa klabuni, hajawahi kuonyesha dalili hizi kwenye ligi, lakini kwenye taifa limetokea mara mbili. Na hapo ndipo swali linaingia, ni bahati mbaya, ni pressure, au ni kitu ambacho hakielezeki kirahisi? Christian Eriksen si yeye pekee aliyewahi kukumbwa na matukio ya aina hii uwanjani, kwani historia ya soka imejaa visa vinavyoonyesha jinsi maisha ya mchezaji yanavyoweza kubadilika ndani ya sekunde chache, kama vile Marc Vivien Foe mwaka 2003 aliyefariki uwanjani ikiwa inacheza Cameroon dhidi ya Colombia na kubadilisha kabisa mfumo wa huduma za dharura duniani, pamoja na Antonio Puerta mwaka 2007 na David Astori mwaka 2018 waliopoteza maisha kutokana na matatizo ya moyo wakiwa kwenye mazingira ya mpira. Jambo linaloonyesha wazi kwamba nyuma ya kila mechi kuna hatari halisi ya maisha, na wakati mwingine sekunde chache tu zinatosha kubadilisha kila kitu. Wengine hurudi kama Eriksen, wengine hawawezi kurudi tena, na wengine hawarudi kabisa. Eriksen si stori ya soka tu, ni stori ya mwili unaopigana na hatima ya maisha na uhai dhidi ya maisha ya soka, ikiwa ni picha mbili mbele ya macho ya dunia. Mara ya kwanza dunia ilidhani imepoteza mchezaji, akarudi. Mara ya pili dunia inashika pumzi tena, lakini bado yuko, bado anatembea, bado anaongea. Na pengine hicho ndicho kinachofanya stori yake iwe ya ajabu zaidi. Si kwamba alianguka, bali kwamba kila mara anaanguka na anaonekana bado ana njia ya kurudi. Kwa sababu Eriksen si tu mchezaji wa Denmark, ni reminder kwamba uwanja wa mpira wakati mwingine huwa hospitali ya dunia kwa sekunde chache, na kisha maisha yanaendelea tena.
Utarudi tena imara, Mwamba Eriksen. We ni funzo la umuhimu wa kuheshimu kila sekunde ya uhai wa mtu na ndoto zake kwenye maisha yake. Mimi ni Ino TZA.